Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rahma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi Ana talibatun min tulabi almadrasati al-Amin, mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Madrasatul Amin.
Allahu alayhi wasallam,
Ismi, jina langu Rosmina bint Abbas. Ayuha ummi, ewe mama yangu. Ayuha al-aba wal ummahatul kiram, enyi akina baba na akina mama watukufu. Ama mada yangu ya leo hii nitamzungumzia mama. Enyi watukufu, sisi sote tunazifahamu na kuzisikia shida zote walizozipitia mama zetu kwa kutubeba katika matumbo yao miezi 9. Hakika wamepata tabu sana. Kadhalika katika kutuzaa napo wamepitia machungu makubwa zaidi. Ndugu zangu watukufu, ukija katika upande wa kutunyonyesha baada ya kutuzaa napo wamepitia tabu kweli kweli. Yalikuwa yakiwatia maumivu yale yaliyokuwa akitutia maumivu mpaka mtoto anakuwa mkubwa na kuweza kujitegemea mwenyewe. Ndugu zangu watukufu, mama ni mtu muhimu sana hapa duniani. Siku moja mtu mmoja alikwenda kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani anayetakiwa kuishi naye vizuri sana hapa duniani?
sallallahu alayhi wasallam,
Mtume akamjibu, mama yako, mama yako, mama yako. Tazama rija kubwa hili alilopewa mama, lakini kwa masikitiko makubwa utaweza kumkuta mtu anamdharau mama yake na kumuona ni mtu dhalili sana. Anafikia hatua ya kumjibu mama yake maneno mabaya kwa kumwambia, nini mama we, ungechelewa kidogo ningekuzaa. Ni masikitiko makubwa na hasara kubwa kwa mtoto huyu asiyemheshimu mama yake. Mama ni mtu wa thamani sana duniani. Ndugu zangu watukufu, nichukue fursa hii kuwakumbusha kuishi vizuri na mama zetu ikiwa wako duniani, na kama wametangulia katika maisha ya barzakh, basi tuwaombee msamaha kwa Allah apate kuwaweka katika pahala pazuri. Kwa kufanya hivyo tutaishi vizuri hapa duniani na kesho akhira. Shukrani za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, bila kumsahau mama yangu kipenzi, Mama Rosmina Abbas, kwa kunilea vyema na mama wote duniani. Wabillahi tawfik, baasalam.
Fi amanillah.